Nimeondoka na la Hussein Abel ambaye alikuwa amebaki Dar es Salaam, kwa maana ya kwamba kikosi kilikuwa tayari kimekamilika, lakini kukosekana kwa Aishi Manula ndo kumepelekea yeye pia kuongezeka kwenye kikosi. Tukimwangazia Hussein Abel, alitoka KMC, lakini kabla hapo alikuwa Tanzania Prisons na huko kote alikuwa ni goalkeeper namba 1, anafanya vizuri, lakini tangu aingie Simba kumekuwa kuna uadimu sana kupata nafasi. Huenda anaweza akawa amecheza mechi chache kuliko goalkeeper mwingine yoyote wa Simba,
Sikumbuki kama kuna mchezo wa kimashindano ambao ameipata dakika.
labda Mapinduzi.
Yes, yeah, itakuwa Mapinduzi. Na hii inawezekana ya kwamba alienda Simba kwa sababu lengo kubwa lilikuwa ni kwenda kugombania nafasi na kucheza, lakini vile vile ni hatua kwa mchezaji wanavyotoka kwenye club kama Tanzania Prison, KMC na kwenda timu kama Simba, kuna hatua ambayo umekuwa umeipiga. Lakini vile vile mchezaji kama mchezaji ni lazima ufikirie pia mustakabali wako kuhusiana na career yako. Unaenda sehemu ambayo tayari ina mtu kama Aishi Manula, ina mtu kama Ayubu alimkuta Abeli.
Ayubu alimkuta Hussein Abel wakati katika harakati za kumsajili, kumtafuta golikipa mbadala wa Aishi Manula ndio
Baada ya golikipa ambaye alienda naye pre-season kupata itirafu,
hivi alikuwa ni nani?
Walikuwa na yule Feruz,
Yule kutoka Brazil yule
Je, alikuwa na Jefferson.
walikuwa na Jefferson.
Jefferson.
Ya yule mzungu
Yes.
Ni alikuwa ni Brazil, eh?
Brazil.
Yeah, kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba umeenda Simba na of course utapata hizo stahiki kwa maana mishahara mikubwa, utapata bonus, utapata posho hizo safari, experience ya kutosha, utashare uzoefu na baadhi ya wachezaji wakubwa, lakini mwisho wa siku kwa umri wa mtu kama Abel anahitaji kuendelea kucheza. Na mimi nilikuwa nafikiri nilikuwa na discuss na wewe mdogo off mic kabla tujaingia studio, nikakwambia hawa wachezaji wakati mwingine yes unawaelewa kwa namna moja ama nyingine kutokana na maisha ambayo wametokea, na life span ya football ni ipo ndani ya muda mfupi sana. Takriban miaka 10 ikiongezeka sana miaka 15, at least kwa magolikipa inaweza kafika mpaka 20. Lakini nini ambacho wao wenyewe wanakitarget zaidi? Kwa sababu kama una uwezo mkubwa, kuna wakati sio lazima uende kucheza Simba na Yanga, sehemu ambayo nafasi yako ya kupata dakika inakuwa ni ndogo zaidi kuliko ni wale ambao umewakuta au wale ambao watakukuta. Sasa ameenda Simba, ameenda kuongeza golikipa mwingine, maanake tayari umesajiliwa na watu bado wakawa hawaamini kama wewe ni sehemu ya mtu ambaye unaweza ukawapeleka kwenye mahitaji yao ya msingi ambao wao wanahitaji. Lakini vile vile bado unaendelea kusalia ndani ya Simba, inawezekana kwa sababu za kimikataba, lakini mwisho wa siku mimi ushauri wangu kwa magolikipa leo hii nasikitika sana kuhusiana na mtu kama Msheri, lakini vile vile ni tatizo hili linamkumba mtu kama Hussein Abel, the same to Ali Salim.
Hussein Abel.
Na nishaisema hapa kwamba ifike wakati hawa watu kutokana na umri wao ni bado mdogo, watafute sehemu za kucheza. Inawezekana zikaja ofa zaidi ya hizi ambazo walishazipokea hapo awali, lakini faida kwa Simba ni kwamba wenyewe bado wataendelea kusajili wachezaji kwa sababu wana uhitaji. Unacheza uchezi, wao wanaangalia ni yapi ni mahitaji yao.
Wanachokihitaji wao kwa faida yao.
Yes. Mfano kama sasa hivi Aishi amepata changamoto, na changamoto ambayo amekumbana nayo ni changamoto ya kiafya. Kwa hiyo Simba ameangalia magolikipa ngapi ambao wamesafiri nao, walikuwa jumla ni watatu, wamesalia wawili. Kwa hiyo nani ambaye anaweza akaja kuongeza nguvu ni Hussein Abel. Na hapo napata picha ya kwamba wakati wanachagua kikosi, huyu alikuwa sehemu ya mipango ya mwalimu katika wale magolikipa watatu wa mwanzo. Maana yake mpaka hapo ukiwa kama mchezaji sasa, ukivaa husika wa mchezaji, unagundua kwamba hii sehemu mimi kwangu kwa career yangu si sehemu sahihi sana, kwa sababu nahitaji kucheza na sipati dakika. Lakini kama unataka fedha unaweza ukaendelea kusalia ndani ya Simba, ama kama Msheri ambavyo ameendelea kusalia ndani ya Yanga. Sasa hivi amekuwa mpaka golikipa nambari 3 ndani ya timu.
Kwani kinashindikana nini kusema kwamba golikipa akaomba, sio golikipa tu peke yake, mchezaji yoyote ambaye anakosa nafasi na ana uwezo mzuri, kwa sababu mimi ninavyofahamu uwezo wa Hussein Abel, hata ikitokea leo hii ametoka ameenda kwenye klabu nyingine yoyote ile anapata nafasi ya kuanza. Kwa maana ya kwamba ukiangalia kwenye klabu kama pengine KMC pale pale alipotoka, lakini pia unaweza ukaenda Dodoma Jiji, ukaenda hata Coastal Union na kwingine kokote kule anaweza kupata hiyo nafasi. Kwa nini hawafikiri hata kuomba mkopo Evans wa kwenda kucheza?
Mimi kuna kitu mimi nakiona kinasumbua wachezaji wengi. Kuna mazingira ambayo ukitaka kutoka kwa mkopo Kuna baadhi ya vilabu haviruhusu na tutakuwa mashahidi. Ni wachezaji wangapi wa Simba na Yanga wametolewa kwa mkopo? Yaani mkopo utakaotolewa ni wa mwaka mmoja, ndo mkataba wako unakoenda kuishia. Yaani wewe mkataba ukiishia ndo umeenda.
Ukienda umeenda.
Au kama hakuhitaji.
Ni wachache sana ambao wanarudi.
Yaani ndo wanachokifanya. Namna ya kukuondoa, nakupa mkataba wa mwaka mmoja, ndo mwisho wako wa mkataba. Ukienda huko ndo umeenda. Ikitokea hauja perform ndo mwisho wa karia yako. Kwa hiyo kitu ambacho wachezaji wanatakiwa pia kukizingatia ni unaenda kwenye hivi vilabu kwa wakati gani? Unaamini una hiyo nafasi ya kwenda kucompete na kupata nafasi ya kucheza? Kwa sababu watu wanawekeza fedha. Unaweza ukawa una kiwango kizuri, ila watu tunaangalia kuna mtu yuko hapa, kuna kitu anaweza akakifanya. Kama huwezi kufanya bora zaidi ya yule aliyeletwa au hawakutumia fedha nyingi kukupata, jua maisha yako yatakuwa kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo ni wachezaji wenyewe kuamua kama unahitaji karia yako kuwa kubwa, kama unahitaji fedha. Kumbuka mikataba ya Simba na Yanga haiwezi kuzidi miaka 3. Utakaa miaka 3 yako ambayo utapata hizo pesa ambazo ulikuwa unazihitaji kuzipata. Baada ya hapo unazipata wapi tena?
Ukiangalia usajili wa Hussein Abel ulikuwa ni, unaweza kusema ni usajili wa lazima na wa haraka, kwa sababu Aishi Manula amepata majeraha, lakini ambao wamebaki kwenye kikosi ni Feruz Teru pamoja na Ali Salim. Alafu yule mwingine alikuwa naye hayuko vizuri, ndo anakaribia kuondoka. Kwa hiyo ni lazima wapate golikipa ambaye wanaona kabisa huyu atakuwa msaada kwenda kumchukua Hussein Abel. Lakini ndani ya muda mfupi, wakati hata msimu haujaanza, akapatikana Ayub Blacklead.
Yaani
Manake hapo Simba aliangalia kwanza upande wao, kama ambapo alikuwa anazungumza Magunga.
ndio hicho nachokwambia.
Wenyewe
Mchezaji baada ya kuona kwamba tayari amepatikana mtu mwingine wa ziada, pengine sasa anapaswa, yani achilia mbali huo swala la mkopo, kama inawezekana kuna vikwazo vingi tofauti tofauti, hii sasa inaenda kuwaje kwa mchezaji mwenyewe? Maana mimi naona kama kipaji kinakuwa kinapotea. Ashraf.
Yeah, unaweza ukaona kwenye hiyo engo ya kwamba kipaji kinaweza ikawa kinapotea, na of course benchi halijawahi kumwacha mtu salama. Yaani kama ni mchezaji unatamani ucheze zaidi kwenye mechi kwa sababu ndio sehemu ambayo ni platform kwako unaweza ukajiuza. Lakini upande wa pili, wachezaji wengi wanaocheza kwenye ligi yetu ni dream team zao ni hizi timu za Kariakoo. Yaani mtu anatamani acheze Yanga, mtu anatamani acheze Simba. Lakini Jessica, unajiuliza ni timu gani nyingine ukitoa hivi vilabu vya Kariakoo pamoja na Azam vinaweza kumlipa mchezaji milioni 7, milioni 5, milioni 4. Yaani ni vilabu vichache sana. Kwa hiyo mpira ni biashara, na ukizungumza nao wenyewe wanakuambia wanatamani kudrive kwa sababu wanacheza. Kazi ya mpira ni ngumu sana Jessica. Hivyo kusafiri, kupata experience na exposure huwezi kuzipata ukiwa na Mungu, huwezi kuzipata ukiwa Kagera Sugar. Hivyo vitu ni mpaka uwe katika hivi vilabu vikubwa. Kwa hiyo kuna wakati wanatamani, na ndio maana yaani mtu anajua kwamba ninapoenda hapa ni ngumu kwenda kucheza, lakini kwa kuwa wamenihitaji ndo wakati pekee ambao mimi naweza nikaenda kupata fedha ambazo siwezi kuzipata wakati mwingine. Kwa hiyo nitaenda hiyo miaka mitatu nitacheza, ikitokea wameona kwamba nina kitu cha kuendelea kuwepo pale, nitaendelea kusalia, lakini ikishindikana nitaondoka, lakini nitakuwa kwenye historia yangu nimecheza Simba au nimecheza Yanga na pesa nimezipata ambazo nikicheza kwenye vilabu vingine siwezi kuzipata moja kwa moja. Kwa hiyo sio kwamba Hussein Abel alikuwa ajui, na sioni kama yeye ni moja kati ya wachezaji ambao wapo kwenye mpango direct. Ni pengine tu ana mkataba.
Yani
Unajua kwa nini Jessica? Wanaye Aishi Salim Manula ambaye alikuwa injured amerudi, sawa. Wanaye Ayub Lekredi, si ndio? Wanaye Kamara, wanaye Ali Salim, sawa. Pamoja na Abel. Hawa wote magolikipa wote kiwajumlisha, golikipa ambaye hana experience kubwa kwenye michuano mingi ni Abel. Ali Salim tushamuona, yes, ambaye ni wa huko B.
Na Feruz Teru.
Sasa huyu Ali Salim ashaye kucheza mpaka mechi kubwa dhidi ya Wydad, tuliona aliperform kwa kiwango kikubwa sana. Umeelewa? Kwa hiyo wenyewe wanajua kwamba kama Pinpin Camara hayupo, kama Aishi Salim Manula hayupo, Ali Salim anaweza kukaa pale.
Hayupo. Kwa hiyo yule sio goalkeeper namba 1 wala namba 2 wala namba 3.
Lakini wala namba 3 na
Yaani yeye ni option.
5.
of course na hii kumuita aende huko ni kwa sababu wanatakiwa wawepo magolikipa watatu.
Watatu.
Ikitokea, kwa sababu inaweza ikafika kule ikatokea Kamara akapata injury mazoezini au akaumwa, si ndio? Kwa hiyo ataanza Ali Salim ambaye wanamwamini, kwa hiyo mwingine lazima akae benchi, ndo Abel.
Na mwingine lazima akae benchi.
Sio kwamba Abel kaitwa kwamba ni first option, no, ni goalkeeper ambaye yani ni option ya mwisho, tunafanyaje? Sawa, ndo tunamchukua huyo Abel aende. Na nafikiri ni kitu ambacho watu wengi wanatakiwa kujua, yani sio unafiki. Kwani lini tushie kumuona Hussein Abel kwenye mechi?
Ndio zipo zile tu ambazo sio za kimashindano, na kama za mashindano ni Mapinduzi.
Sijui unaelewa. Sasa lakini ukija kuangalia ni moja kati ya top goalkeeper, moja kati ya goalkeeper ambaye ana talent kubwa, unatamani kumuona akicheza, yani unatamani kumuona lakini ni ngumu. So yuko pale anapata mshahara, anaishi mshahara ambao pengine KMC huko asingeweza kupata, akiwa Tanzania Prison huko hawezi kupata, lakini then baadaye wanajua kwamba nitatoka hapa nitaenda kwenye vilabu vingine hivyo nitacheza. Lakini kitu kikubwa
Kwa sababu nachokifahamu na nachokiona ni kwamba mkataba wake ukiisha, sioni kama kuna nafasi ya kuongezewa mkataba, sijui, lakini
sasa ngoja, yani wanamuongezea mkataba kwa ajili ya kukaa benchi. Benchi ambayo hata kwenye mechi moja ya ushindani aanze ni ngumu. Hapo kwenye unaona wana pin pin camera, si ndio? Na ukitaka kuamini hilo na kurudisha nyuma huko, wakati wanaenda kumsajili huyo, sawa? Pia waliona kwamba tunamhitaji mtu mwingine, ndo akaja Ayubu Lakred. Sasa kama mlikuwa mnajua mnamwamini Abel, si ndio? Alisalim si yupo, mchukue na Feruzi huyo, magolikipa wako watatu, msubirieni Manula.
Wanatosha.
Sijui unanielewa?
Yes, na umemtaja Feruzi hapo. Unajiuliza nafasi ya bwana mdogo kwenye ile timu ni ipi?
Yule sasa afadhali anacheza timu ya vijana.
Yes, maana yake si graduate. Kucheza timu za vijana of course, mwisho wa siku si lazima ugraduate.
Nafasi yake bado anaendelea kuitumikia huko.
Kwa hiyo
Anaendelea kujenga uzoefu kwa sababu kwa mujibu wa maelezo anaendelea kuchukua uzoefu kupitia timu za vijana.
Unajua kwenye nchi hii ndo mchezaji anaweza kafikisha umri wa miaka 20 alafu bado akawa haja graduate, kwa maana kwamba kupata kuwa promoted kutoka timu za vijana kwenda timu, kwa maana timu ya kwenye senior team, timu ya wakubwa.
Kuja senior team.
Kama hajapata nafasi ya kwenda kule, anavyoendelea kucheza kule anahesabika tu kama kijana. Yaani umri wake ule una stop, una season, unabaki pale pale. Anakuwa na miaka 20, na ndio maana hata kwenye mashindano unakuta mchezaji leseni yake kwa miaka 20. Anaweza kurudi kwenye mashindano hata mara 3 mara 4 kwa sababu tu haja graduate, yeye ni under 20. Lakini kuna watu kule, Samba Mbaga, Simba alikuwa na mshambuliaji anaitwa Mbaga. Sawa? Yule Mbaga mimi no,
Gadiel Michael au Mbaga mwingine?
no.
Mbaga kulikuwa jamaa mshambuliaji anaitwa Mbaga.
Mbaga.
Kumwangalia yule mchezaji, mimi kanizidi umri. Mimi binafsi. Unanielewa? Alafu wakati huo mimi na miaka 22. Yeye anacheza timu za under 20.
Unamjua kabisa mwenyewe.
I know him.
Sasa kama nanilia Hashimu Ibe under 17 siku zote.
Sasa hivyo ni sasa yule nickname bwana huyo.
No, yani
Okay.
nachokimaanisha ni kwamba wachezaji kama graduate wasihesabike kama, yani kama graduate kwenda timu kubwa, basi wa graduate kwenda vilabu vingine kuliko kubaki na kuhesabika kama bado ni vijana wadogo ambao wanaendelea kufanyaje, wanaendelea kukua. Kama nyie mnaona hakuna nafasi ya kuwaweka wale watu, mtu kama Feruzi, unanielewa? Unamwona Ali Salim. Ali Salim alikuwa anaweza anacheza timu karibia, yani
Yoyote ukiwatoa Simba, Yanga, anacheza timu yoyote.
umenielewa? Anacheza. Sio, unanielewa? Yule Msheri ametoka Mtibwa akiwa na best performance. Kaenda Young Africans. Unanielewa? Baadaye Metacha anaondoka, unaweza kusema it's okay, hii ndo nafasi ya Msheri sasa kuwa promoted kuwa goalkeeper namba.
Kupata nafasi namba 2, lakini analetewa mwingine
Anakuja Abubakar Komein, yeye anaendelea kuwa goalkeeper namba ngapi?
3.
Na atakapoondoka Msheri, ikitokea anaondoka, sawa, goalkeeper mwingine atakaye kuja, si kwa sababu ndo hottest property kwa wakati huo. Kwa mimi nitakuwa na goalkeeper namba 3 kama ambavyo Msheri yalimkuta yale mambo. Kwa mwisho siku ni kwa nakwambia hivyo kwa sababu gani?
Na inategemea. Anaweza pia sio golikipa namba 3, inategemea ni nani ambaye anakuja.
Hizi timu bidhaa ikija kwao ni pendwa. Sawa? Ikishaka mara kadhaa, na especially
Sasa anakuja kutoka wapi? Mbona Hussein ameenda na bado sio golikipa namba 1 wala namba 2.
No, Jessica. Unajua hivi vilabu wakati mwingine huwa wanasajili wachezaji kwa kuangalia performance yao wakati. Tushai kuona wachezaji wengi, nitakutajia hapa kwa mfano Dito Mchimbi, sawa?
Ndio.
Aliifunga tu Simba, aliifunga Yanga, sawa? Salamba aliifunga Simba, akasajiliwa.
Marcel Kaeza.
Akina Crispin Ngushi, sawa? Hawa wachezaji wakati mwingine wanakuwa hawako tayari kucheza kwenye hizi timu kubwa, pressure ni kubwa, sawa? Wakienda huku wanashindwa kuperform. Lakini ni ile tu kwamba ukisi ni Yanga si ni Simba, mchezaji ambaye akiperform kidogo huku, haijalishi kwamba amefanya hicho kitu kwa muda gani, tunahitaji kuja kwenye timu yetu. Akija kwenye timu yao sasa, sawa, anashindwa kuvivaa vile viatu, Anaonekana tena hafai, anarudishwa. Mindset yake ikiwa ndogo anakuja huko anapotea mazima. Mindset yake ikiwa kubwa ndo unaona anakiwasha huko tena. Unaona okay, kumbe mchezaji alikuwa anacheza. No, kuna wachezaji wa kucheza timu daraja la kati na kuna wachezaji wa kucheza timu madaraja makubwa. Hii tunatakiwa tuelewe. Yaani unajua kuna mchezaji ukimweka acheze na Mungu ataperform bila mashaka. Yaani atacheza to the extent level, umeelewa?
Vizuri.
Lakini mchezaji huyo ukimchukua ukimleta Simba Yanga, zile pressure hawezi.
Yaani
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.